Kamati ya Ulinzi na Usalama mkoa wa Njombe imewaagiza watendaji wa kata na vijiji katika halmashauri ya mji wa Makambako kuwatafuta wanafunzi 71 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2015 ambao hadi sasa bado hawajaripoti katika shule walizopangiwa. Haya yamesemwa na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Anatori Choya, ambaye ni mkuu wa wilaya ya Ludewa, alipokuwa akizungumza na wafanyakazi wa halmashauri ya mji wa Makambako katika ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika mji huo. Christopher Philemon ana taarifa kamili.
Akisoma taarifa ya halmashauri hiyo mbele ya kamati ya ulinzi wa usalama mkoa wa Njombe, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Makambako alisema kuwa jumla ya wanafunzi 1899 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2015, lakini wanafunzi 71 bado hawajaripoti.
Kwani wanafunzi waliochaguliwa ni 1899. Kati yao wanafunzi 1573 sawa na asilimia 83 wameripoti shule za serikali na wanafunzi 255 sawa na asilimia 13 wamekwenda kwenye shule binafsi. Wanafunzi 71 sawa na asilimia 4 bado wanatafutwa kushirikiana na uongozi wa idara ya elimu sekondari.
Kupitia makamu mwenyekiti wa kamati hiyo, agizo la kuwasaka wanafunzi hao ambao bado hawajaripoti inatolewa.
Hatua bila suluhu, kwa sababu tukiendekeza utaratibu huu kwamba maadamu wanafunzi hao wajulikane wanatafutwa, watafutwe kweli, waitwe wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na serikali zao, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, kila mmoja, maana waliposhinda anwani zao zinajulikana, mahali wanapoishi, watafutwe na wazazi wao wachukuliwe hatua.
Wakati serikali ikiendelea kupambana na watumishi hewa, kumbe lipo la wanafunzi hewa.
Wanafunzi hewa wameanza. Kumbe Mtanzania ni waajabu, ukimkataza kunawia hapa ananawia huko. Kwenye shule za msingi unakuta wanafunzi labda ni 100, yeye anaongezewa wanakuwa 300 ili apate ile pesa ya elimu bure.
Kamati hiyo imeweza kutembelea miradi ya shule, maji na kuwajulia hali ya wagonjwa katika hospitali ya mji Makambako. Mimi ni Christopher Philemon, TBC.